Ndi Mozzart Bet, msikilizaji wangu, na tunaingia kiheshima na kwa taadhima. Ni siku nyingine kila mmoja alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa. Tunazungumzia 90 plus kuanzia sasa hivi hadi kwenye milango ya saa 6 tunapiga gumzo la kabumbu kwa lugha uipendayo, lugha uijuayo, Kiswahili, Kifaransa, Kiarabu, Kiajemi, Kichina. Hiyo uambiwa lugha ya kabumbu huwa ni moja tu. Karibu tutakuwa pamoja na tutakuhusisha sana ewe mtizamaji wa TV47 na vile vile msikilizaji wa Radio 47, na kama una yeyote ambaye ungetamani ashiriki kitengo cha Call a Friend, unaweza kututumia mapema nambari yake ya simu sasa hivi kwenye nambari yetu ya WhatsApp ya studioni 0719739487. Changamka, changamka. Lakini ujuavyo, kabla hatujajitosa kwenye awamu ya kwanza ya Chambua Game, Hassan Mwana wa Ali, let me introduce my three musketeers, nikianza na upande wa kushoto. Oh, nianze na school dropout. Papa Rocho, I was with you at Massachusetts.
Mwenyewe bwana.
What happened?
Unajua mimi nasema hivi na narudia tena, kwanza kwa msikilizaji ambaye ndiye ananisikiza, sura ni mbaya, roho safi kama pamba. Mimi husema hivi, kama hawajakusema basi haupo.
Na usiposema kweli haupo.
Kweli.
Haupo. Sasa wale ambao watasema Rocho hakwenda shule, wale ambao wanasema Rocho hakucheza, yote tisa na mwachia aliye juu.
Au sio?
Yeye ndio ana kiboko.
Mbinguni hakuna aliyekwenda shule.
Wewe hakuna ubaguzi mbinguni. Wale hatukuenda, wale drop out, wote tuko mahali moja.
Na ajabu ni kwamba dropout huwa anaajiri profesa.
Unajua pia kuna lingine wengi wameuliza, na sitaki niende zaidi hapo. Wengi wameuliza drop out, MBA,
Ehe.
aje zinapelekana aje?
Wapi na wapi? Wapi na wapi?
Otherwise weekend ilikuwa shwari.
Safi kabisa, namshukuru Subhana. Timu yangu ilifungwa ya Manchester, lakini kama kawaida tulifanya mambo yetu.
Torebobe. Tutazungumza ya Shabana baadaye kidogo, na ninaye kijana hapa ameng'ara kiheshima, kitaadhima, kimozart.
Ndio.
Young man, unataka kutuaibisha mbele ya sponsor? Why you doing this to me?
Natafuta unga mzee. Naomba unga.
Wajua cheke. Nasikia kuna fununu kwamba walisema tunataka influencers wa Mozart.
Walanda campaign
Kauleni una
Mapema.
Let's work as a team.
maneno. Yaani Kauleni una maneno kweli.
Otherwise weekend ilikuwaje kwa dada?
Weekend ilikuwa shwadakta kabisa.
No.
Chelsea kama kawaida tuliweza kushinda. So kila kitu ilikuwa shwari kabisa. Lakini mazee ningependa kwanza kwa zile, lakini utasema baadaye mazee. Kuna wale mashabiki wetu wa Mombasa kule Bamburi, wale ambao waliumia baada ya nyumba yao kuangukiwa ama kuzama kwenye nini,
Lile naam.
Kweli kweli.
pole kwa familia yao, pole kwa wao.
Aha.
Hiyo ilinishtua kidogo. Hiyo ndio kitu peke yake tu ilinirudisha nyuma, lakini kila kitu fiti.
Shwari. Na tumalizie na Shatta Boy, the boy who predicts. Kijana huyu nafikiri anawasiliana na match fixers huko.
Alibahatisha. Alibahatisha bwana.
Situangalie za leo. Situngoje tuone leo.
Alibahatisha. Sawa bwana.
Tutaziangalia.
Yes.
Lakini Shatta Boy mimi sina ubaya na mtu.
More fire.
Wajua Shatta Boy anaweza akaona hii jezi akashtuka huko mbele.
Yata boy.
Ngoja.
Hatuuziwi baridi.
Ana wasiwasi.
Mimi nikivaa sikujua ni ya PSG na sina ubaya na mtu.
Amevaa tu bwana.
Umevaa tu baya. Walivaa za Real Madrid. Walivua. Saa hizi zimekuwa duster. Hata hii utavua tu, utaiogopa very soon.
Jamani. Jamani.
Shatta, weekend ilikuwaje?
Utavaa hata ya Barcelona. Imekuwa shwari. More fire, more life, everything nice. Isipokuwa Mathare yangu iliniangusha.
Kwa kawaida.
Ilipigwa na Bidco.
Sio kawaida.
Mathare kufungwa kuna la ajabu?
Sikia mtu anaongea.
No, hakuna ajabu.
Shabana imenipiga.
Umekuja kusi?
Shabana imenipiga.
No, Arocho ilikuwa ngoja
Sijui.
Shabana ikinipiga uniambie.
Arocho zilikuwa ngoja
I don't want to know.
In fact that game will go me and you.
Arocho zilikuwa ni salamu tu za Shatta Boy.
Yeah. Unajua ameenda mbali.
No, Mathare yangu tu
Akianza kusema
No,
imepigwa.
ati Mathare imemuumiza.
Arocho usipokuwa na nidhamu, I'll confirm my worries.
Ai jamani.
Amesema don't behave like a dropout.
Mtaniua jamani.
Leo Rocha una bahati.
Wajomba ama show ishie hapa.
Tuanzie wapi? Mimi nilikuwa nafikiri Rocho tuanzie hapa kwa na wewe haswa. Junior Starlets tulipigwa bao moja na Young Lionesses ya Cameroon na tunakwenda kucheza Ijumaa mkondo wa pili.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Nafasi gani unaipa Junior Starlets kuingia kombe la dunia?
Nawapa nafasi kubwa sana manake nikiangalia kipindi cha pili, ndio kipindi cha kwanza tulifungwa bao ikatutia wasiwasi, kikosi kikachacharika, lakini kitu ambacho nilifurahia kipindi cha pili, wanadada wetu walionyesha ukakamavu na tukaona kwamba tunaweza kuja. Kitu ambacho mimi hufurahia na hizi age football, iwe ni under 17, under 18, under 20, under 23, haina mwenyewe. Inamaanisha kwamba ikiwa tutaenda kule Yaounde, tuanze vizuri katika kipindi cha kwanza, angalau pia sisi tupate bao, inawezekana. Sioni kama tutakata tamaa kwamba kwa sababu tulifungwa nyumbani hatutoweza. Ukiangalia mara ya mwisho Kenya tulifika Cameroon, tuliweza kufuzu kwa mikono ya Cameroon. Timu ya taifa ya wanadada ilifuzu kwa mikono ya timu ya taifa ya Cameroon.
Yeah, naam.
Inamaanisha kwamba tunaweza. Kitu ambacho kilituponza zaidi ni kufungwa lile bao ambalo kwa mtizamo wangu tunaweza kukomboa.
Tunaweza tukakomboa. Na kwa Landa wengi wanazungumzia ule, na unajua wa binadamu kutoka magharibi Afrika ni mapandikizi ya watu.
Oh, kabisa.
Wengi walikuwa wanafikiri this under 17 Young Lionesses, lakini walitupiga bao moja anavyosema Rocho, tunaweza tukafuzu.
Hata
Tuliona Starlets hapa mambo yakuwa mazuri dhidi ya Tunisia, tukaenda ugenini tukapata ushindi.
ndio. Ushindi. Ndio nakwambia kwamba hawa dada wetu zile chances ambazo walikuwa nazo katika hiyo mechi ilikuwa tu bahati mbaya ambayo hazikuweza kufika. Ukiangalia vile walikuwa wanashambulia, ni wachezaji ambao walikuwa very offensive compared kwa zile games zingine. Kwa hivyo wamemachua. Alafu venye umesema kwamba hawa dada wetu kutoka kule West Africa wanasema chakula wanakila ndio inawapatia mili mikubwa mikubwa. Lakini unajua kuna zile tabia tunazikumbuka za kitambo za watu kutoka kule West Africa ambazo tumesikia sifa zao zinajulikana kwamba katika masala ya kufanya age cheating, sijasema wamefanya, ni kitu ambayo kimefanyika sana katika West Africa.
Yaani tabia yao pia.
Ni ya kawaida imefanyika.
Ilikuwa inasemekana before mtu azaliwe alikuwa anaishi kwa auntie yake.
Kwa hivyo najua.
Unasikia jamaa amefunga bao ni under 17, alafu anahojiwa baada ya mechi, first on football, first.
Ehe.